الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الزاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة المشايخ العظام وكل الحضور الكرام، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن كان دين محمد لم يستقم إلا بقتلي فيا سيوف خذيني. Kama dini ya Muhammad, kama dini iliyofunzwa ni Mtume Muhammad, lam yastaqim, haiwezi kukaa sawa, haiwezi kubakia ila kwa mimi kuuawa. Faya suyufu khudhini, niko tayari kufa kwa ajili ya dini ya Mtume Muhammad ibaki salama salmini. Maneno ya al-Imam al-Husayn alayhi salam yanayoishiria ya kwamba sababu ya kukubali kuuawa kwake katika ardhi ya Karbala ni kwa sababu ya kuitetea dini iliyokuwa imekufa. In kana dinu Muhammadin lam yastaqim illa biqatli faya suyufu khudhini. Na maneno ya al-Imam al-Husayn ya kwamba kama dini haijasimama haina maana ya kwamba Waislamu hawakuwepo. Waislamu walikuwa wapo, lakini je, walikuwa ni wale Waislamu wanaotambua na kufanyia kazi Uislamu wenyewe? Hapo ndipo palipofanya Husain ibn Ali auawe kifo cha kinyama na cha kikatili katika ardhi ya Karbala, katika mambo yaliyokuwa yamesambaratika, katika mambo ambayo yalikuwa hayapo, yakafanya Husaini potolea mbali akafe, lakini hayo mambo yawe yapo. Lilikuwa ni jambo la utu, lilikuwa ni jambo la uwanadamu, lilikuwa ni jambo la al-insania. Utu na uwanadamu ulikuwa umesambaratika. Uislamu wa Mtume ulikuja kuwafunza watu umuhimu wa watu kutokubaguana, umuhimu wa watu kupendana na kushikamana. Hayo yalitoweka. Husain ibn Ali akakubali kuuawa kurudisha Uislamu ambao utajali mtu, ambao utakuwa unahisia anaposhambuliwa mtu unahisi. Husain ibn Ali, Maulaya Aba Abdillah al-Husain, tunakuahidi katika siku hii ambayo tumetoka tukiwa na nyeusi, tukiwa na huzuni, Uislamu wa utu na ubinadamu na kujali uliofunzwa ni Mtume Muhammad, tunakuahidi ya Aba Abdillah al-Husain, Uislamu huo tutauenzi tukiwa katika ardhi ya Tanzania na tukiwa hapa duniani. Labbaika ya Hussein, Maulaya ya Aba Abdillah al-Husain, umekwenda ukauawa wewe na watoto wako wadogo, akiwemo mtoto wa miezi 6. Malengo yako makubwa ilikuwa ni kuisimamisha dini ambayo ilikuwa mafuhumu yake Kueleweka kwake kumesambaratika. Katika vitu ulivyokubali kuuawa kwa ajili yake ilikuwa ni huruma, ilikuwa ni upendo. Na Mtume, Uislamu aliyokuja nao ulikuwa ni Uislamu wa kupendana, ulikuwa ni Uislamu wa huruma. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Maulaya Aba Abdillahi al-Husain, tunakuahidi sisi katika ardhi hii na katika nchi hii na dunia nzima, tutahakikisha huruma, upendo, maelewano mazuri tunayaenzi katika jamii tunayoishi nayo, iwe ni jamii ya Waislamu, iwe ni jamii ya Kikristo, iwe ni jamii ya kipagani, tutahakikisha uliouawa Husaini kwa ajili yake, ambayo ni huruma na upendo na mshikamano, hayo tutayaenzi. Labbaika ya Hussein. Maulaya Aba Abdillahi al-Hussein, katika mafunzo ya dini ya Mtume Muhammad ni umoja kati ya Waislamu, na Qur'ani ulioshushiwa wewe inafunza wazi wazi, wa'tasimu bihablillahi jamia. Lakini Husaini, kipindi chako umoja wa Uislamu, umoja wa watu wanaoitwa wenye dini moja, umoja huo ulikuwa haupo. Kulikuwa na mgawanyiko, kulikuwa na makundi, kulikuwa na mfarakano. Maulaya ya Aba Abdillahi al-Hussein, tunakuahidi katika msafara huu tuliotoka na msafara huu wa amani na matembezi haya ya amani yaliyojaa huzuni kwa sababu ya yale yaliyowatokea masharifu katika ardhi ya Karbala. Maulaya Aba Abdillahi al-Hussein, siku hii ya leo tunakuahidi sisi wafuasi wako tutapambana kuhakikisha umoja na Waislamu wengine, wawe masuni, wawe madhehebu gani, tutahakikisha Uislamu wa umoja, Uislamu wa mshikamano ndio Uislamu wetu. Labbaika ya Hussein. Labbaik. Maulaya Aba Abdillahi al-Hussein, ulipotoka kuelekea katika ardhi ya Karbala, moja katika mafunzo yako makubwa uliyokuwa umeyaelekeza, ulielekeza funzo la umoja wa watu, funzo la umoja wa wanadamu, mafunzo yale yale ya babu yako Mtume ya kwamba annasu sawasiyatun kaasnanil misht, watu wote wako sawa kama vile unavyoona meno ya shanuo. Ukatoka ukauawa Karbala, na katika waliouawa pamoja na wewe wakikusaidia alikuwa ni Bwana John ambaye hakuwa Muislamu, kwa maana ya kwamba Uislamu uliokuwepo uliofunzwa na Mtume ni Uislamu ambao haumbagui mtu kwa dini yake, kwa kabila yake, kwa taifa lake. Maulaya ya Hussein, tunakuahidi sisi wafuasi wako, sisi Shiatu Ali Muhammad, katika ardhi hii na katika nchi hii tutahakikisha umoja wa kitaifa na uzalendo. Tutapendana na Waislamu, tutapendana na wasiokuwa Waislamu, tutapendana na Wakristo, tutapendana na watu wote, muda wa kuwa sisi sote ni wanadamu. Kullukum min Adam wa Adamu min turab, nyote mnatokana na mchanga. Kullukum min Adam, nyote mnatokana na Adam, na Adam anatokana na mchanga. Uislamu huo na dini hiyo ya mshikamano huo na umoja wa kitaifa na uzalendo, tunakuahidi Hussein, hayo tutayaenzi kwa sababu ndiyo dini yako ya kisawasawa. Labbaika ya Imam. Lakini mwisho, kipindi cha Abi Abdillahi al-Hussein, amani, utulivu, mshikamano, kuvumiliana, hayo yote yalikuwa yamesambaratika, hayapo. Na ndiyo maana mpaka swahaba wa Mtume Hussein, na ndiyo maana mpaka baba wa masharifu Hussein, na kizazi chake wakaweza kuuawa. Kwa nini? Kwa sababu amani ilikuwa imesambaratika katika jamii. Na leo hii Tanzania yetu, Africa yetu, dunia yetu inahitajia amani, inahitajia utulivu, inahitajia mshikamano. Maulaya ya Aba Abdillahi al-Hussein, tunakuahidi ya kwamba Uislamu wa amani, Uislamu wa maelewano ambao ndio uliofunzwa na Mtume, Uislamu huo ya Husaini tunakuahidi tutauendeleza katika ardhi hii. Tutahubiri amani, tutaiimba amani, tutaifunza amani, tutaisema amani, kwa sababu ndiyo dini halisia ya Mtume Muhammad na ndiyo dini ambayo umekwenda kuuawa kwa ajili yake. Labbaika ya Hussein. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya msiba huu wa al-Imam al-Hussein na kwa baraka ya machozi yaliyotoka siku 10 nzima kwa ajili ya kumlilia al-Imam al-Hussein, Tanzania yetu hii iendelee kuwa Tanzania ya amani. Tanzania yetu hii iendelee kuwa Tanzania yenye mshikamano na maelewano. Yoyote yule anayetaka Tanzania maelewano haya na mshikamano huu kati ya Watanzania wote, anayetaka kuiondosha amani hii, Mwenyezi Mungu usimwafikishe wala usimpe nguvu na wala asifanikiwe. Tanzania iendelee ya watu kupendana, ya watu kuelewana, ya watu kushikamana, ya watu kutambua kwamba wao ni wanadamu, baba yao ni mmoja na mama yao ni mmoja. Lakini Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka za al-Imam al-Hussein na kwa baraka za Mtume Muhammad, rais wetu mpendwa ambaye tunampenda kutoka ndani ya nyoyo zetu, Mama Samia Suluhu Hassan daktari, Mungu mpe nguvu katika nguvu zako, mpe taufiki katika taufiki yako. Wale wote wanaomkusudia shari na ubaya uwarudie wao wenyewe, waparalaizi, wafeli, walazwe majumbani na wala wasifanikiwe. Na wale wote wanaomsaidia Mama Samia Suluhu Hassan, Mungu waangalie kwa macho mawili ambayo hayalali, uwape nguvu na taufiki, waendelee kuipeleka Tanzania ambayo haijui mashia, haijui masuni, haijui Wakristo, haijui watu wote ni kitu kimoja. Mungu ni jambo kubwa, waangalie viongozi wetu hawa. Lakini mwisho, ya Rabbi, tunaelekea kwenye uchaguzi. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka ya kilio cha al-Imam al-Hussein, kwa baraka ya matembezi, huo ni uchaguzi ambao hauna wasiwasi wowote, hauna shaka yoyote. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.